Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Yale makombora na kelele nyingi dhidi yake ikiwemo kuelezwa eti amejiuzulu zimemfikia ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez na ameamua kuvunja ukimya. Barbara amekuwa akitetwa na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kuwa amekuwa haambiliki kwenye maamuzi kadhaa, hususani maamuzi ambayo yanahusu fedha. Katika mahojiano maalumu ambayo aliweza kuyafanya na moja kati ya shirika la habari Tanzania, Barbara alisema kwamba kila kitu amekuwa akikisikia na kukiona kwenye mitandao ya kijamii. Nimnukuu kile ambacho amekisema Barbara. Kama kuandika barua na kuacha kazi hii ningefanya mwaka jana nikiwa mgeni katika soka, ila nilipiga moyo konde, nilipambana na nikavuka wakati huo hadi kufika hapa. Jambo hilo la kutokuwa na maelewano sio la kweli, kwani nimekuwa nikifanya nao kazi kwa maelewano makubwa na kupokea maelekezo kutoka kwao. Sasa sijui haya mengine yanatokea wapi. Shughuli zote za klabu kila siku zinakwenda chini yangu na nimekuwa nikifanya kila ambacho naagizwa kutoka kwa mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, kwani wao ndio mabosi zangu, lazima nifanye kazi vile wao wanahitaji. Pia wapo wengine wamekuwa wakinishambulia na kusema mambo mengi, hawapo uongozini kwa sasa, lakini kwangu naona ni changamoto ya kuzidi kupambana kuhakikisha nafanya kazi kwa ufanisi zaidi ili kuhakikisha tunaifikisha Simba kwenye malengo iliyojiwekea. Haya yote yanatokea kwa sababu Simba tumeshindwa kufikia malengo yetu ya kufika nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, kutoa ubingwa wa ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam. Kama tungefanya vizuri na kufikia malengo ikiwemo kubeba mataji, haya yote yasingetokea. Haiwezi tokea hata siku moja kutoa mbele na kuanza kujibu mambo mengine na yaache yapite tu kama ilivyokuwa kama wengine ya huko nyuma. Akili na nguvu yangu nimeiweka kwenye mambo muhimu ya klabu. Siwezi kukatishwa tamaa au kuondoka kwenye malengo muhimu ya timu, kuona jinsi gani msimu huu maeneo mengi yalitifanya tushindwe kuwa bora na kushindwa kufikia malengo, ili kuboresha na kuwa kikosi imara msimu ujao ili kuweza kuchukua tena mataji. Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, viongozi tunafahamu changamoto msimu huu zilikuwa wapi. Tupo kwenye vikao muhimu vya ndani kuisuka tena timu upya katika maeneo muhimu, na na imani tutarudi kwenye kiwango bora bila kujali mitihani tunayokutana nayo wakati huu. Simba iliondolewa ligi ya mabingwa Afrika mapema na kuangukia kombe la shirikisho Afrika na kukwamia robo fainali, huku ikipoteza mechi ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup na kupoteza taji, ili hali katika ligi kuu bara kuna dalili za kulitema pia kombe. Kukwama kwenye malengo hayo yamewafanya uongozi kuachana na kocha Pablo Franco. Kama ambavyo umeweza kumsikia Barbara Gonzalez, ungepata nafasi ya kumshauri ungemshauri kipi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.